Kwa idadi kubwa sana ya watu, kitu ambacho huwa tunakilalamikia kila siku ni mfumo wa elimu jinsi ulivyo kwa vijana ambao wanaenda kusoma. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikwambie katika siku ya leo ni kwamba sio kila kitu ambacho mtu unaweza kukipata shuleni, na sio sahihi kuweza kulalamikia shule kwa sababu gani kwamba kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kufundishwa lakini hauwezi ukavipata. Na nataka nikukumbushe kitu moja kwamba shule sio kwa ajili ya kuweza kupatia vitu ambavyo wewe unadhani unaweza ukavipata. Shule inakuandaa wewe kwa ajili ya kwenda kuajiriwa kufanya kazi sehemu fulani. Hiyo ndio asilimia kubwa kwamba lengo la shule unapoenda kufundishwa, mfano labda mtu kwa chuo kikuu, lengo ni unafundishwa uweze kwenda kufiti katika sehemu fulani ya ajira ambayo mwisho wa siku utaenda kuajiriwa. Sasa unapolalamikia kwamba labda kwa sababu gani mwalimu wako hakufundishi vitu fulani kuhusu ujasiriamali, yale sio makosa yake. Yeye anachofuata ni syllabus ambayo inakufanya wewe au inakujenga wewe kusudi uende kufiti vizuri katika kazi fulani ambayo unaisomea. Na ndio maana kuna wengine ambao wanasomea ualimu, kuna wengine ambao wanasomea uinjinia, kuna wengine ambao unakuta ni wanasomea mambo ya biashara, kuna wengine ambao wanasomea kuweza kuwa wanasheria. Lakini moja kwa moja katika masomo ambayo tunafundishwa ni masomo ambayo yanamlenga mtu au yanamjenga mtu kwenda kufanya shughuli fulani vizuri au kazi fulani vizuri ambayo ataenda kuajiriwa. Sasa lakini licha hivyo kuna vitu ambavyo shule haiwezi kukufundisha. Unaona, kuna vitu ambavyo mwalimu wako darasani hawezi kufundisha, na inawezekana hawakuambii ukweli kwa vitu ambavyo unataka kuweza kuvijua na vina umuhimu katika maisha yako, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kutambua vitu hivi. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kujifunza vitu hivi ambavyo leo inaenda kuelekeza. Na ndio maana mwalimu anaweza kuambia kwamba mimi nitakupa asilimia 25, lakini asilimia 75 inabaki kwako. Kwamba mwalimu anaweza kufundisha katika asilimia 25, akupa asilimia 25, lakini asilimia 75 inakuwa ni juu yako kuweza kumeng'enya vitu vingine au kutafuta vitu vingine na vikaweza kusaidia katika maisha yako. Sasa katika zile asilimia 75 ni lazima uweze kujiongeza zaidi na pale mambo ambayo unafundishwa na mwalimu wako. Kama unasoma mambo ya biashara na unafundishwa labda kuweza kuwa procurement officer, unafundishwa kuweza kuwa human resource officer, unaona? Vitu kama vile havijitoshelezi kwa asilimia zile ambazo umeweza kupewa. Lazima uweze kujiongeza, uweze kuangalia kitu ambacho umefundishwa, unawezaje kukitumia kwa manufaa yako binafsi. Sasa kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana katika maisha yako na unataka kuvijua, na vitu hivyo havifundishwi shuleni. Na vitu hivyo ni vitu gani? Kwa sababu inawezekana ukawa unajiuliza maswali kwamba ni vitu gani ambavyo labda shuleni mtu hawezi kufundishwa na inabidi kwa asilimia 75 ambazo unaachiwa uweze kujifunza katika maisha yako. Vitu hivyo ni vitu gani? Labda naweza kupa sekunde kama mbili uweze kufikiria vitu hivyo ni vitu vya namna gani ambavyo unaweza kuta kwamba shuleni haufundishwi na unajua kabisa kwamba haufundishwi, lakini unapaswa kuweza kuvitafuta. Sasa leo hii mimi naweza kuandalia vitu 7 ambavyo shuleni haufundishwi lakini vina umuhimu mkubwa sana kuweza kuvitafuta na kuweza kujifunza kwa muda wa ziada ambao unakuwa nao pindi unapokuwa shuleni. Kitu cha kwanza kabisa, mwalimu hawezi kufundisha jinsi ya kumanage muda wako, jinsi ya kuweza kupangilia muda wako. Muda ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi katika maisha yako, lakini sio kama mwalimu anaweza kukufundisha namna gani unaweza ukatumia muda wako vizuri. Jukumu la kwako kuweza kuangalia kwamba unawezaje kumanage muda uliokuwa nao. Kama ni masaa yako 24 ya siku, unatakiwa uweze kujua kwamba unawezaje ukapangilia yale masaa yako 24 na mwisho wa siku akakuletea vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Sasa mwalimu hawezi kufundisha kwamba masaa yako 24 unawezaje kutumia, lakini jukumu la kwako kuweza kujua muda uliokuwa nao, ukiachana muda wa darasani, kwamba unawezaje ukapangilia muda uliokuwa nao ili mwisho wa siku uweze kuletea manufaa katika maisha yako. Lakini pia kitu cha pili ambacho shuleni hauwezi kufundishwa lakini kina umuhimu mkubwa sana kuweza kukitambua na kuweza kujifunza ni kwamba haufundishwi jinsi ya kumanage your emotion. Kuna watu wengine ambao labda ni rahisi kuweza kupata hasira. Kuna watu wengine ambao labda wanaweza kaamua kitu fulani lakini mwisho wa siku unakuta kwamba wanashindwa kuweza kujicontrol zile emotion walizokuwa nazo na kuweza kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku wanaweza kujutia. Sasa hauwezi ukafundishwa jinsi ya control your own emotion. Kwa jukumu lako katika zile asilimia 75 uweze kujua ni namna gani unaweza kujifunza kuweza kujitambua na ukajua kumanage emotion ulizokuwa nazo. Uweze kujua kwamba napokuwa na hasira nitakuwa nifanye nini. Na uzuri wake ni kwamba kuna video ambazo zitafuata zitakuelekeza namna gani unaweza kupambana na hasira. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho pia unataka kuweza kujifunza ili uweze kunufaika navyo pindi unapokuwa katika masomo yako. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho haufundishwi shuleni unatakiwa kuweza kujifunza ni kufundishwa jinsi ya kutengeneza marafiki ambao ni muhimu katika maisha yako.
Mwalimu hawezi kuchagulia wanafunzi au hawezi kuchagulia marafiki, unaona. Lakini jukumu la kwako kwamba uweze kutambua kwamba marafiki ni moja kati ya sekta muhimu sana ambayo utakuweza kuizingatia, kwa sababu marafiki kwa asilimia kubwa wanachangia wewe kuweza kuwa na maendeleo katika maisha yako au kuweza kuporomoka katika kimaendeleo katika maisha yako. Kwa kama ni mwanafunzi, inabidi pia uweze kuchukua jukumu la kuweza kujua kwamba marafiki wa namna fulani, marafiki wa namna gani, kwamba ni marafiki ambao wanafaa katika maisha yako au ni marafiki ambao hawafai katika maisha yako. Mwalimu hawezi kufundisha kwamba unataka kujua rafiki mzuri ni kwa aina hii na hii na hii. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya vile, lakini jukumu kubwa ni la kwako kuweza kujua kwamba marafiki sahihi ni marafiki wa namna gani, kwa ndoto ulizokuwa nazo ni marafiki wa namna gani ambao unapaswa kuweza kuwa nao katika maisha yako. Kitu cha nne pia ambacho shuleni hauwezi ukafundishwa, lakini pia inakupasa kuweza kujifundishwa mwenyewe, ni lazima uweze kujifundisha on how to take care of your body. Mfano kama kufanya mazoezi na vitu vingine. Mwalimu hawezi kukuambia kwamba toka katika bwalo lako nenda kafanya mazoezi. Mwalimu anaweza akwambia tu kwamba mazoezi yana muhimu 1 2 3 kama kwa dakika 5 dakika 10, lakini ukija katika upande mwingine mazoezi yana nafasi yake kama ni mwanafunzi au ni kama wewe ni mtu ambaye unachukua masomo ya namna fulani katika sehemu fulani ambayo unasoma. Lakini mazoezi ni kitu muhimu sana ambacho unaweza kukifanya, na muda mwingine mwalimu inawezekana asiweze kusisitiza sana kwamba mazoezi ni kitu muhimu au kuangalia mwili wako ni kitu muhimu, lakini hilo ni jambo moja ambalo lina msingi katika maisha yako unatakiwa kuweza kulichukulia hatua pindi unapokuwa masomoni. Kitu kingine cha tano ambacho kama mwanafunzi unatakiwa kuweza kuchukulia hatua pindi unapokuwa masomoni, ni lazima pia katika asilimia zile 75 ambazo unachoona mwalimu kuweza kutafuta maarifa, ni lazima uweze kuhakikisha kwamba unajifunza katika kuchukua risk katika vitu ambavyo unavyogopa, on how to take risk. Kwamba unakuta kuna vitu ambavyo unavyogopa kuweza kuvichukulia hatua katika maisha yako. Sasa maarifa kama haya mwalimu aweze kupatia kuweza kujua ni namna gani unaweza kupambana na vitu ambavyo unavyogopa. Kwa hiyo ni lazima katika muda wako wa ziada unaokuwa nao au katika muda wako unapokuwa chuoni au katika masomoni, ni lazima uweze kutenga muda uweze kujifunza namna gani unaweza ukachukulia hatua vitu ambavyo ni vipi au vitu ambavyo unajua kwamba unavyogopa kuweza kuvichukulia hatua katika maisha yako katika muda ule unapokuwa masomoni. Lakini pia kitu kingine cha sita ambacho unataka kuweza kukichukulia hatua pindi unapokuwa masomoni ni kujifunza ile kujiamini wewe mwenyewe. Kwa sababu hauwezi ukasema kwamba mwalimu akufundisha kila kitu, kwamba ile ni namna gani unaweza kujiamini mwenyewe, ni namna gani unaweza ukajiona bora katika sekta fulani katika maisha yako. Lakini ni jukumu lako pia ni lazima uweze kuangalia kwamba unawezaje kujifunza uweze kujua thamani uliokuwa nao ndani yako. Ni namna gani unaweza kujifunza uweze kujua vile vipawa ulivyokuwa navyo ndani yako, ili mwisho wa siku uweze kujiamini katika kuchukua hatua katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana watu wengi ambao wanashindwa kuweza kujiamini, watu wengi ambao wanashindwa kuchukulia hatua katika fursa ambazo zinajitokeza mbele katika maisha yao, ni kwa sababu bado hawajajua kwamba ni uwezo gani waliokuwa nao ndani yao. Sasa hiki ni kitu ambacho unaweza ukajifunza kwa muda wako wa ziada kama mwanafunzi, ukaweza kujitambua kwamba ndani yako una thamani gani, ndani yako una uwezo gani, na ule uwezo ukatumia katika fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinajitokeza pindi unapokuwa chuoni, ili mwisho wa siku uweze kunufaika na kubadilisha maisha yako katika zile fursa ambazo unakutana nazo. Lakini pia kitu kingine cha saba na cha mwisho ambacho unataka kuweza kujifunza, na ni kitu ambacho sio kwamba mwalimu anaweza kufundisha darasani, ni lazima pia uweze kujifunza jinsi ya kutumia fedha yako na jinsi ya kuwekeza fedha uliokuwa nayo. Hii ni changamoto kubwa ambayo unakuta wanafunzi wengi sana wanakuwa nayo. Kuna wengine ambao inawezekana wanapata nafasi ya kuweza kupata boom, na unakuta kwamba boom ambao wanaipokea wanaimalizia katika kufanya mambo ambayo sio ya msingi katika maisha yao. Sasa ni lazima pia kwa muda zaidi ambao unakuwa nao au kwa zile asilimia 75 ambazo unakuta mwalimu anakuambia kwamba anakuachia kuweza kutafuta maarifa mengine, ni lazima uweze kujidhatiti, uweze kujifunza, uweze kuielewa fedha vizuri, jinsi ya kuitumia, uweze kuelewa namna gani unaweza kainvest hela yako katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Kwa sababu watu wengi au wanafunzi wengi, kitu ambacho kinatuathiri sana kwa asilimia kubwa ni tunanunua vitu ambavyo vinaitwa ni liabilities, vitu ambavyo vinazidi kutoa hela mfukoni kwa sababu tunataka kuridhisha macho ya watu wengine, tunataka kuonekana ni watu wa hadhi fulani pindi unapokuwa masomo. Lakini kumbe ni unaweza kujifunza namna gani unaweza kaelewa hela vizuri na uweze kujua namna gani unaweza kainvest ile hela uliokuwa nayo, na mwisho wa siku pindi unapomaliza masomo yako uwe umepata kitu ambacho ni kizuri na kinakuingizia hela, na mwisho wa siku usiweze kuanza kulalamika kwamba hakuna ajira au labda sijapata jambo fulani, nimepeleka maombi mengi katika kampuni fulani kuweza kuomba ajira lakini sijapokea. Lakini kumbe toka muda wa nyuma kama ungeamua kuweza kujifunza jinsi ya kuielewa fedha vizuri na kuweza kuitumia, ina maana changamoto kama ya sasa hivi ambayo unakuta kwamba unalalamikia serikali usingeweza kuwa nayo. Tunasema kwamba angalau ungekuwa na kitu tunasema kama ni kama kivuli.
Cha kuweza kusaidia kukaa kuangalia kwamba pindi unaposubiria ajira, lakini unakuwa na kitu ambacho kinakuingizia fedha fulani ambayo inakusaidia kusukuma maisha na kufanya vitu vingine ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Na imani kwa video hii ambayo nimeweza kuelekeza vitu hivi chache, utakuwa kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, na kama kuna kitu ambacho inawezekana ulikuwa ukifanyia kazi vizuri, leo hii kitakuwa kimeweza kushitua kuweza kujua kwamba unataka kuchukua hatua kujifunza jambo fulani ambalo ni la msingi pindi unapokuwa masomoni. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.